Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Ubelgiji SVEN Vandebroeck, kuhusiana na ishu yake ya yeye kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba Sports Club wapo katika mchakato wa kumtafuta kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kuiongoza klabu ya soka ya Simba katika mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau kocha ambaye atakwenda kuiongoza Simba katika michuano ya ndani, yani ligi kuu Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, bila kusahau michezo ile ya ngao ya jamii yani Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo Simba wameweza kupafikia pazuri na kocha anaofahamika kwa jina la SVEN Vandebroeck, ambapo ikumbukwe SVEN Vandebroeck ni miongoni mwa makocha ambao aliwahi kuifundisha klabu ya soka ya Simba Sports Club katika mwaka 2019 mpaka mwaka 2021, na ni miongoni mwa makocha ambao waliweza kuipa ubingwa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na bila kusahau kocha huyu SVEN Vandebroeck aliweza kutoa tuzo ya kocha bora wa mwaka katika ligi kuu ya NBC na aliweza kuifikisha Simba katika hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa SVEN Vandebroeck ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na ishu yake yeye ya kuhusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo taarifa inasema hivi: kocha wa zamani wa Simba SVEN Vandebroeck amesifia mashabiki wa klabu hiyo, lakini ataja changamoto zilizo kwenye viwanja vya mikoani katika ligi kuu Tanzania bara. Kocha Sven amekwenda mbali zaidi na kufunguka kinachoendelea katika kutakiwa na Simba Sports Club na klabu za Afrika Kusini, kwa sababu kuna baadhi ya vilabu Afrika Kusini vinaitaka saini ya kocha huyu SVEN Vandebroeck. Vandebroeck aliweza kufungua na kusema hivi: niko tayari kuifundisha Simba Sports Club au kufundisha timu yoyote Afrika Kusini. Huyo ni Belgiji, aliweza kufunguka maneno hayo kupitia mtandao wa Diski Time wa Afrika Kusini. Akaweza kusema hivi: naijua klabu na mazingira yake ya Simba, wana mashabiki wengi wenye mapenzi na timu, wana faida ya ligi ya mabingwa, lakini kwenye mechi za mikoani kuna changamoto. Ligi ya Afrika Kusini ni kubwa na rasilimali zao ni nzuri zaidi. Maneno hayo ameyasema SVEN Vandebroeck ambaye yupo kwenye orodha ya makocha watano wanaotakiwa na Simba Sports Club. Kocha huyo mwenye miaka 44 amesema matatizo mbalimbali ndiyo yaliyosababisha kukaa kwenye klabu za Morocco na Algeria kwa muda mfupi, ambapo anasema hivi: pale Wydad nilisaini miezi minne kwa sharti la kubeba ubingwa wa Afrika, tukapoteza dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo mara baada ya kupoteza akaweza kuondoka. Kwa hiyo tunashuhudia tena pale CR Belouizdad ni tofauti, nilikataa kupangiwa timu na viongozi. Maneno hayo ameyasema Sven, ambaye baadhi ya viongozi wa Simba wanaamini misimamo yake itawanyoosha baadhi ya mastaa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini kumbukwe mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Salimu Abdalla Mhene Try Again amesema ni kweli Simba inasaka kocha, lakini watawatangazia mashabiki wao watakapompata kocha sahihi. Akizungumzia suala la kocha baada ya kutajiwa jina la Sven, amesema ni kocha mzuri aliyeacha rekodi nzuri ndani ya Simba na amefanya mambo makubwa Morocco, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine Salim Try Again aliweza kusema hivi: Sven ni kocha mzuri, lakini siwezi kusema ndiye anayeweza kuja kuinoa Simba, ila mashabiki wa Simba wanatakiwa kufahamu tutamleta kocha mzuri anayefahamu soka la Afrika na ligi ya mabingwa. Lengo ni kuona anatuongoza kuanzia tulipo na kutufikisha sehemu kubwa ambayo tumekuwa tukitamani muda mrefu, hatua nusu fainali ligi ya mabingwa, na mchakato wetu unaendelea vizuri. Anaweza kuja kabla ya mchezo wetu hatua ya makundi nyumbani au baada. Kwa hiyo hapa kumaanisha kwamba Simba wataenda kumtangaza kocha huyu aidha kabla ya mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ASEC Mimosas, mchezo unaotarajiwa kuchezwa tarehe 25, ama baada ya mchezo huo. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine Simba na Sven wamefikia patamu, lakini ndio hivyo tunashuhudia kocha huyu Sven Ameshaweza kusema kwamba ataifundisha Simba kama wakimpa nafasi, lakini changamoto ni zaidi mechi za mikoani, lakini ligi ya mabingwa sambamba na uwanja wa Mkapa pale ataweza kuzimudu. Nenda neno la comment kwa upande wako. Je, Simba wakimrejesha Steven watakuwa wamelamba dume ama watakuwa wamezingua? Shuka neno la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.